Wanafunzi kutoka familia maskini katika eneo bunge la Baringo Kaskazini, Kaunti ya Baringo wanatarajiwa kupokea shilingi milioni 36 zilizotengwa kufadhili masomo yao. Mwenyekiti wa hazina ya ustawishaji maeneo bunge Stanley Amdany amesema asilimia 25 ya fedha hizo itawafaidi wanafunzi wa vyuo vikuu, asilimia 30 kwa wanafunzi wa vyuo vya kiufundi huku asilimia 45 ikielekezwa katika ulipaji wa karo ya wanafunzi wa shule za sekondari. Aliongeza kwamba wanafunzi wa shule za upili za kutwa watapokea shilingi 8,000, wale wa vyuo shilingi 10,000 huku wanafunzi wa vyuo vikuu wakipokea shilingi 15,000 kila mmoja.
We have tried our best. This year, we increased the amount for bursary. Last year, we gave out 27 million. This year, we have given out 37 million. So you can see there is an increase in a bursary fund.
My appeal is only to the government, though we know that there is the effect that we have with the COVID, the economy is not doing very well, but we are appealing to the government, if possible, they release to us the funds on time so that we can be able to implement these projects on time, and we shall be able to get value for money for these various projects that we have in place.